Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Nimezungumza tangia asubuhi mpaka nimechoka, lakini sasa hii ndio kanda ya mwisho. Kuna kitu ambacho kimeweza kunileta hapa. Kitu ambacho kimeweza kunileta hapa, naomba nizungumzie chapisho ambalo mbunge wa Kitutu Chache South ambaye anaitwa Anthony Kibagendi, ambaye ni mmoja wa viongozi ambao wapo kwenye mrengo wa Linda Mwananchi. Anthony Kibagendi anaeleza kwamba walishambuliwa ndio upande wa Homa Bay, wakiingia Homa Bay Town. Wananchi wengi yani mamia ya wafuasi wa Linda Mwananchi wakaumizwa. Kuna kisa ambacho ninaendelea kuchunguza, gari moja la Linda Mwananchi lilichomwa. Naendelea kuchunguza alafu nitawaundia kanda. Lakini sasa Anthony Kibagendi anasema hivi, baada ya wafuasi wao kuumizwa, walikimbizwa hospitalini kuendelea kupokea matibabu. Kumbuka kwamba hawa ni wauni ambao walikuwa wamepangwa na Opondo Kaluma ambaye ni mbunge wa Homa Bay Town pamoja na Gladys Wanga, ndio waliweza kuumiza hao wananchi, wakapasua magari ya Linda Mwananchi, wakaharibu kila kitu. Hawakutosheka na hayo. Hawa wananchi walipokimbizwa hospitalini, mtazamaji wangu, kulingana na chapisho ambalo limeweza kutolewa na mbunge Anthony Kibagendi, anaeleza kwamba wahuni tena waliwafuata kuelekea upande wa hospitalini, wakitaka sasa kwenda kuua wale manusura, those Linda Mwananchi supporters who escaped with injuries from the attack from the goons. Naomba nikusomee chapisho la kwanza, ndilo hili. Anthony Kibagendi akachapisha lisali moja ambalo limepita, akaandika hivi: they have injured a lot of our supporters. All our vehicles are destroyed badly. We shall revisit. Anasema kwamba wafuasi wao wa Linda Mwananchi wengi waliumizwa, which is true. Hata polisi aliumizwa. Angalia kanda kama hii. This a police mwenye alipigwa mawe, he was unconscious. Bodyguard wa kiongozi mmoja akamchukua akamwekelea kwa gari, nyuma ya gari, kwa sababu ndani ya gari ilikuwa imejaa, akamweka nyuma ya Prado, alafu akamshield kutoka nyuma ili mahala ambapo wataenda kushukia wampeleke hospitalini angalau wapate matibabu. These are the results of goonism.
Kazi.
Na hiyo ndiyo Kenya ambayo tupo. Kutoka hapo, mtazamaji wangu, Anthony Kibagendi akaja akachapisha chapisho lingine ambalo linaeleza hivi: Gladys Wanga has sent goons to kill casualties from the violence that have been taken to Homa Bay Referral Hospital. Unaona, mbunge aweza akadanganya. Mbunge huyu anasema kwamba gavana ambaye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanapanga wahuni ametuma wahuni wake waende hospitali kwenda kutafuta wale ambao wamepelekwa pale kupata matibabu ili kuwaua. But let me ask you, ladies and gentlemen, I thought Kenya is a democratic country where I can say one term, you can say two term. But kuna kitu ambacho nimeweza kugundua kutoka kwa mkutano wa Sifuna ambao ulitendeka upande wa Homa Bay. 80% ya wananchi wa Homa Bay they are in one term. 20% ambao ni goons ndio wanasema two term, 20%. But the large number of Homa Bay, 80% of them, they are in one term. That's what I learned from Sifuna rallies. Because let me tell you, there was a place he was overwhelmingly welcome. Alikaribishwa kwa makaribisho ya hali ya juu. Ni wahuni wachache ndio waliweza kufanya haya kwenye sehemu ambazo walikuwa wanaelekea upande wa town. But ladies and gentlemen, ninaomba niweze kumaliza nikisema hivi. President Ruto, ninasikia kulingana na Gachagua alisema kwamba ulitoka Nairobi ukaenda Kisumu, mkapanga wahuni, ukatoka Kisumu ukaenda Dubai. As we speak right now, the president is in Dubai, maybe anarudi nchini Kenya kulingana na Gachagua alivyoeleza. The president, Mr. Sir, kumbuka uliingia madarakani kwa sababu wananchi walikasirika namna ambavyo uongozi wa Uhuru ulivyokuwa unakutesa, ulivyokuwa unaharibu magari yako, ulivyokuwa unapiga tear gas msafara wako kwenye kampeni zako za UDA 2022. Umesahau you are doing the same thing to Kenyans. You are doing the same thing to opposition. Mr. President, I'm addressing you. Kama unaniangalia ni sawa, kama watu wako wa karibu wananiangalia ni sawa. Trust me, whatever happened in Homa Bay, jinsi ambavyo Sifuna waliweza kutandikwa, namna ambavyo Sifuna waliweza kushambuliwa, trust me, Sifuna angeuawa leo, God forbid, but Sifuna angeuawa leo kwenye ule msafara, Kenya ingechomeka. Na wewe Mr. President ndio ungelaumiwa. Kwa nini haujaweza kupanga taifa lako? Kama ungekuwa umepanga taifa lako, hatungekuwa tunashuhudia wahuni, because you have national intelligence ambayo inakuambia kwamba viongozi fulani na fulani ndio wamekuwa wakipanga wahuni. Unatuma polisi pale mapema ili kuweza kuhakikisha kwamba unatuliza mambo hayo ya wahuni. Unafikiri kwamba Gladys Wanga wanakusaidia uweze kupata kura? Wanaharibu zile kura chache ambazo ungepata. Wanaharibu zile kura chache ambazo ungepata William Ruto. Iwapo Sifuna angeumizwa, Kenya hii ingewaka, Kenya hii ingesimama, Kenya hii sijui tungesema nini. Hapo ndipo ungejua kwamba Sifuna yuko na wafuasi. Mr. President, you have been talking about you are the president, you have united the country. Which country have you united? Kipindi ambapo viongozi wenye wako na maoni tofauti hawawezi wakapiga kampeni zao katika eneo fulani. Wakipiga kampeni zao pale wanaonwa kwamba wao ni wabaya, wanapigwa vita, wanapigwa mawe. Mr. President, ni Kenya gani ambayo umeweza kuunganisha kipindi ambapo Wakenya wengine wanapigwa mawe upande wa Kisumu? Mpaka umeona polisi namna ambavyo ameweza kuhang. Hiyo inaeleza kwamba wahuni walizidi nguvu hata polisi. Mr. President, yaweza ikawa kwamba kuna Wakenya ambao wangekupigia kura, ndio hatujakataa, but kulingana na jinsi ambavyo Mr. President William Ruto anakubalia wahuni kutawala katika taifa letu la Kenya, your voters are losing what we call patience with you. Wanakosa kitu ambacho kinaitwa utulivu na wewe, wanakosa imani na wewe, wanaona kwamba umeweza kushinda ama umeweza kushindwa kuongoza. Naomba nimalizie kusema hivi, hawa ni viongozi kutoka Linda Mwananchi ambao wameweza kuchapisha.
Naomba nikusomee. Journalist wa Standard Media mwenye anaitwa Sami Omingo pamoja na Rogers Otiso walitandikwa, wakapigwa mawe, wakaumizwa. Tukuje Jack Wamboka mbunge akaandika hivi: "They want to kill us in Homa Bay, but death is for everyone. We are ready." Ikifika mahala ambapo mbunge mwenye yuko na ulinzi anaandika namna hii kwamba walikuwa wanataka kuwaua upande wa Homa Bay, hiyo ni kumaanisha, mtazamaji wangu, situation ambayo ilikuwa pale ni Mungu aliweza kuwaokoa. Ni Mungu ameweza kutulindia Sifuna. Ewe Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tunaomba uweze kutulindia Sifuna. Anaweza akawa rais mzuri katika taifa letu la Kenya. Mahala popote ambapo atakuwa anaenda, tunaomba uweze kumtangulia kwa damu yako, uweze kumzingira kwa damu yako. Nasema amen. Asante sana.